Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Pale uliamua kwenda na baba lao kuinani, uliamua
Hapana, sikutaka kuimba.
kutaka pale uliimba ile
Nilimba Tetema nikaimba na Yope basi.
Yope ile.
Kulikuwa kuna vyuti wanasema suti nyingi sana pale.
Na kulikuwa unajua kuna kila sehemu na lazima uangalie jamii ile kuwepo pale.
Ndio.
Unataka kuimba baba lao pale kwenye matajiri inaonekana sasa ndugu yangu, yani haiwezi kuleta picha zaidi. Kwa hiyo ukiimba Tetema kidogo, ukiimba Yope ina make sense sana.
Unaangalia.
Sawa.
Zifuatazo ndo sababu za msingi kabisa ambazo zilimpelekea Diamond Platnumz kuweza kucheza wimbo wa Yope na nyimbo zingine kama Tetema ambazo zote ni remix na sio kuweza kucheza kwa kutumia wimbo ama nyimbo ambazo amezitunga mwenyewe. Watu walimpiga majungu, watu wakasema kwamba hawezi chochote, na wengine wakathubutu kusema ya kwamba hajitambui. Ndio maana imefikia hatua ya yeye kuweza kucheza nyimbo zingine za watu na sio nyimbo zake ambazo wengi tumekuwa tukizisikia. Diamond Platnumz amekuja na majibu haya kuwajibu wote ambao walikuwa wanasema ya kwamba yeye hajitambui, ndio maana amepiga nyimbo za watu, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaelezea.
Mimi nataka niulize Diamond, hizi connection hasa za kwenda kuperform kwenye mashughuli makubwa kama ya football, tunaona pale kwenye ufunguzi wa AFCON ilikuwa Gabon ile, pia umekwenda kwenye tuzo mara pili, hizi unazipata wapi hasa?
Gabon. Mi nafikiri labda kwanza kabisa vinaanzaga na baraka za Mwenyezi Mungu. Unajua unaweza kujisifia sana kama wewe kuna technique unafanya, lakini hamna, ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini pia kinachotusaidia sasa hivi wanamuziki wanaovuma sasa hivi wa Nigeria wengi sio maperform. Na sehemu hizi nataka mtu ukifika pale utumbuize, kwa sababu unaweza kuimba nyimbo ile madoni haijui. Unaweza kachapa Yope, unajua Yope ite, wengine mtu anashangaa, so hii ni kwa hiyo natakiwa pale utumbuize. Kwa hiyo nafikiri licha kwamba ni baraka za Mwenyezi Mungu, lakini pia kuheshimu pia stage kunatengeneza mazingira watu wakuite mara kwa mara.
Ndio.
Sababu nakumbuka wakati tumeenda kuimba kwenye AFCON, tulienda kuimba Rokonola ambao ndio ilikuwa mpya tamuliki, lakini walipenda zile moves tunazozifanya. Kwa moves zinasaidia sana. Na pia kufika pale pia kuto kuchukua kitu for granted, kwenda kwa heshima pia kwa discipline, sio fika pale unataka kuanza kulewa ama kujifanya tena kama umefika pale kama Mungu mtu.
Ndio.
Sasa kuheshimu zile nafasi nafikiri nazo zinakuwa zinatusaidia sana.
Ndio.
Sawa.
Na pale uliamua kwenda na baba lao kuinani, uliamua
Hapana, sikutaka kuimba.
kutaka pale uliimba ile
Nilimba Tetema nikaimba na Yope basi.
Yope ile.
Kulikuwa kuna vyuti wanasema suti nyingi sana pale.
Na kulikuwa unajua kuna kila sehemu na lazima uangalie jamii ile kuwepo pale.
Ndio.
Unataka kuimba baba lao pale kwenye matajiri inaonekana sasa ndugu yangu, yani haiwezi kuleta picha zaidi. Kwa hiyo ukiimba Tetema kidogo, ukiimba Yope ina make sense sana.
Unaangalia.
Sawa. Diamond, bila shaka wewe utaweka wazi hapa. Hujawahi kufanya show Misri?
Sije kufanya show Misri.
Hii inakuwa mara ya kwanza unafanya show Misri.
Unapata kufika.
Umekutana, umesema wenzangu hapa, umekutana na watu wazito kweli katika soka. Na ukutana na rais wa soka duniani ni mtu mkubwa sana.
Ndio.
Nadhani itumike kama fursa kwa shirikisho letu la soka, lakini wadau mbalimbali wa michezo. Diamond ana influence kubwa. Wakati anapokutana na hao watu ndio wakati wa kupenyeza projects nyingi sana ambazo ni za msingi kukuza vipaji vya soka la Tanzania na sisi kufika. Sasa unapohusika kwa namna moja au nyingine kukutana na watu hawa wa michezo, wadau wao sasa ndio wito kwao kushirikiana na wewe ili tukafanya jambo kubwa sana kukuza vipaji.
Mimi nafikiri pia sio tu kwa sisi kama wanamuziki au kwa mimi, lakini pia hata unajua unaposema ile mtu unapopata bahati kidogo ya kupiga step lazima itumike katika faida kubwa ya kinchi pia.
Ndio.
Lakini kinchi katika mazingira kama hayo. Tunazungumza watu kama sasa hivi Samatta yuko kule, nitakuwepo mimi kuna yule nani yule Msuva naye pia.
Msuva.
Ndio.
Aiwa, kwa tunapopata hizi nafasi sisi kama Watanzania tusiziwekee kama hapa ni ya Diamond, hapana. Tuwekee kama swala letu sisi bana, unapoenda kule Diamond hakikisha unapenyeza habari hii. Unawaambia swala hili ili ije huku kwa faida ya maslahi yote. Kwa nafikiri sometimes mtu atamani kuambia kitu lakini unakuwa hujui.
Ndio.
Labda kikubwa tulizungumza sababu na tuko tuna plan kufungua ile academy ambayo tunaweza kuona namna gani tuka Shika mikono baadhi ya wacheza mpira wengine ambao wenye talent kutoka Tanzania, na itoa alikuja hapa.
Ndio.
Kwa kule ambao tulizungumza sana na viongozi kule, ndo swala kubwa tulizungumza. Kwa maana kama ningepata nafasi, kuna vitu vingine ambavyo zitakiwa nivifikishe, mimi ningevifikisha.
Ndio.
Lakini so far niliona kama kuna talent labda pengine kuna watu ambao wanaweza wakaziona labda kwa bwana tukua tutengeneza namna gani tunaweza kusaidia zile talent zikapata nafasi pia nazo moja kwa moja zisizungushwe sana. Hilo ndio jambo ambalo
Ndio.
Kabisa.
tulifanya.
Bana, kupitia nambari yetu ya 0764889000 na 0743889000 naambiwa kuna wasikilizaji wanataka kuuliza maswali. Hello.
Halo.
Naam, habari sasa hizi?
Salama tu, naitwa Adamu Rashidi na PSM kutoka maduka mawili Chama.
Ndio, umemsikia Simba lakini.
Nimemsikia bwana Diamond.
Ehe. Ehe, anakusikia.
Mimi ni shabiki wako, tena shabiki wako wa maana kabisa.
Sana.
Ehe.
Sasa mimi na swali nataka niulize.
Naam.
Watu hawakubali kitu ambacho wewe unachokifanya. Watu wengi sana nikiingia kwenye social media hawakubali unachokifanya. Hivi wewe hilo swala unalichukuliaje? Yaani nataka nijue unalichukuliaje. Mimi kama shabiki nipe motivate na mimi nilichukulia kama unavyolichukulia wewe, kwa sababu sometimes huwaga naumia, nakutana na mambo kibao, na wakati naona wewe unachokifanya alafu watu wanapinga unachokifanya. Kwa hiyo naumiaga hilo swala. Nataka unipe nguvu na mimi nijidai kwamba Diamond akikutana na hivi vitu anakuwa kwenye hali gani, hiyo hali na mimi niivae, yani ndio hivyo.
Ehe.
Kweli, kweli labda cha kuna msemo mmoja mimi nilijifunza, niliusoma sehemu, wanasema kwamba sio kila mtu atapendezewa, ataridhika, atakubali au kufurahishwa na kitu unachokifanya.
Ushabiki wako huyo. Ndio. Kabisa. Unachokifanya.
Jifunze kukubaliana na hilo, lakini uendeleze juhudi zako na kufanya mambo ambayo naamini ni mema.
Ndio.
So watu wachache ambao pengine wanaweza sipendezewe unachokifanya, isukarishe tamaa. Inawezekana usipende leo, kesho akapenda. Ndio hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa kwa sababu mtu anaweza akasema hivi. Kila mtu ana mtazamo wake na lazima uheshimu pia.
Ndio.
Huwezi kujua yeye mtu kaamka na nini nyumbani au unajua sisi binadamu tuko hivyo.
Ndio.
Inawezekana ikatokea kitu ambacho labda jema tu ila mtu akachelewa kukiona, atakiona baadaye. Kwa hiyo ukichukia pale ina maana utamfuata kesho tena asione. Kwa hiyo lazima ukubaliane nalo na uendelee kufanya mema yako.
Ndio. Ndio. Bana
Na maswali mawili kwa Diamond.
sawa.
Swali la kwanza, kuna baadhi ya watu ambao wanadhani kwamba unapokuwa unaenda kuperform nje kwenye show kubwa kama zile unajiwakilisha wewe, unaona, na si kuwakilisha nchi. Hili wewe unalichukuliaje? Yani unapokuwa unaenda kule, yani wewe huwa unaonaje, unajiwakilisha wewe au unawakilisha nchi? Hilo la kwanza. La pili, katika swala la malipo, kuna wakosoaji wengine nako wanaweza wakawa wanaona malipo labda huyu bwana pata malipo madogo sijui namna gani na nini na nini. Hilo la malipo hebu niliambatanishe pia na swali lingine la katika performance uliyofanya kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu, ulikuwa ni wewe peke yako.
Kweli.
Wewe peke yako.
Kweli.
Hii tafsiri yake ni nini?
Kwanza tukianza katika hapo, tafsiri yake ni kwamba ina maana Tanzania tuna kitu ambacho kina nafasi kubwa.
Ndio.
Unajua paka licha wasanii wote walikuwepo, na tukapata bahati sisi. Kwanza tuna bahati kubwa kwa sababu Mwenyezi Mungu atubariki, lakini pia tunachokifanya kumbe kinakubalika ulimwenguni.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wenyewe namna ya kukitumia.
Ndio.
Lakini ya pili pia, unajua anapokuwepo Mtanzania yote sehemu yote, cha kwanza kinachokuja ni Mtanzania. Ndio maana likipigwa bomu pale anasema alikufa fulani, alikufa Mtanzania. Kwa hiyo ina maana ni sisi sasa tunataka tumtumiaje yule Mtanzania, tumtumie kwa chuki au kwa heri? Ukimtumia kwa heri utafanikiwa. Kwa mfano ukitazama kuna baadhi ya wasanii wanasafiri hapa wanaendaga hapa Uingereza au utakuta wanaenda katika mipira, hizi connections zinakujaga kutokana na wachezaji wetu ambao wanacheza kule nje.
Ndio.
Utaona wanaenda kutazama kwenye viwanja tofauti tofauti. Kwa maana yule alikuwepo kule anawakilisha nchi huku. Kwa hiyo unataka kuitumia vipi nafasi? Unataka kutumia kwa mema kama hapo unazungumza brother hapo, kwa maana inawezekana. Kwa sisi uwakilishi namna je wewe unataka kama una kitu chako kilichokuwa positive unataka akifanye atakifanya. Ila ukiweka hating hauwezi kuona kama anawakilisha watu wote, utaona kama hajiwakilishi kwa sababu umekaa kwenye negativity.
Ndio.
Imani yangu ni kwamba maswali yako yote ameyajibu. Of course, kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna habari ambayo inakupita town masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki, lakini pia niko hapa kuhakikisha kwamba na kuhabarisha kwa kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ilikuwa ni exclusive interview Ambayo imefanyika siku ya leo, na Diamond Platnumz alikuwa anatakiwa kuweza kutoa sasa mrejesho wa kila ambacho kilifanyika nchini Misri, maeneo ambapo yalikuwa yanaendeshwa mashindano ya kuweza kuwatafuta wachezaji bora zaidi kutokea Afrika kwenye engo tofauti tofauti, na ndipo ambapo waliweza kuchaguliwa watu kadhaa. Diamond Platnumz alikuwa ni msanii pekee kutokea Afrika Mashariki, lakini pia msanii pekee ambaye alikuwa na uwezo na msanii ambaye aliweza kuheshimika kwa namna moja ama nyingine kuweza kufikia hatua ya kukaribishwa kwa ajili ya kutumbuiza kwenye tamasha kubwa zaidi kama lile. Yapi ni maoni yako kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekiongea, lakini pia ipi ni hitimisho la kwako, yani lipi ni hitimisho ambalo unalo kichwani mwako kwa kile ambacho wengine wamekuwa wakimtuhumu zaidi juu ya hiki ambacho nimekusogezea right now? Mimi ni Tage Has_billion na kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita town masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Pale uliamua kwenda na baba lao nani? Uliamua
Hapana, sikutaka kuimba.
kutaka pale uliimba ile
Nilimba Tetema nikaimba na Yope basi.
Yope ile.
Kulikuwa kuna vyuti wanasema suti nyingi sana pale.
Na kulikuwa unajua kuna kila sehemu na lazima uangalie jamii ile kuwepo pale.
Ndio.
Unataka kuimba baba lao pale kwenye matajiri inaonekana sasa ndugu yangu, yani haiwezi kuleta picha zaidi. Kwa hiyo tukiimba Tetema kidogo, tukiimba Yope ina make sense.
Unaangalia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.